Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunapeana darsa na hasa tunaendelea katika ulumul Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa yetu katika ulumul Quran, na kama jinsi ambavyo tulivyosoma katika mafuhum na tukaanza na mafuhumun muwafaqa, na tukaona aina mbili za mafuhumul muwafaqa, ikiwemo aina ya kwanza ni fahwul khitab na aina ya pili ni lahnu alkhitab. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo sasa tutakwenda kutazama mafhumul mukhalafa, yani mafuhumu inayotofautiana na maneno yalivyotamkwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi fani ukiwa nazo basi huwezi kuleta mizozo duniani. Ukiwa nazo hizi fani huwezi kuleta kelele duniani. Ukiwa nazo hizi fani huwezi kuwa na akili mgando ikaishia ilmu kuwa ni kwa ibnu fulani tu, la, bali wewe utapita katika kanuni zilizowekwa za kiilmu ili uje kuivumbua mahala ilipo ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa hii mafhumu lmukhalafa ni nini? Tunasema wa huwa ma yukhalifu hukmuhu lmantuq, ni ile ambayo hukumu yake imetofautiana na kilichotamkwa, yani kinatamkwa kitu kingine, lakini hukumu yake pia inaweza ikaja kwa kisichotamkwa katika hali ya namna moja au nyingine. Hii ndiyo inaitwa mafuhumu almukhalafa, yani mafuhumu inayokhalifiana na matamko. Walahu anwau, na hii mafuhumu almukhalafa zina aina nyingi. Aidan nadhkurha laka biijazin, lakini hapa tutakutajia kidogo tu tena kwa wepesi, kwa haraka haraka tutakutajia kidogo tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Moja, kuna mafuhumu sifa katika aina za mafuhumu almukhalafa, kwa maana mafuhumu zinazotofautiana na matamko namna yanavyotamkwa. Kuna mafuhumu sifa, kuna mafuhumu ambayo inaweza ikaja lakini ikielezea nini? Sifa. Yani ni mafuhumu lakini inaelezea sifa. Hii ni ya kwanza katika mafuhumu almukhalafa. Lakini kuna mafuhumu almukhalafa inaweza ikaja lakini inaelezea nini? Mafuhumu sharti, inaelezea sharti. Ni mafuhumu lakini inaangalia sharti nini katika hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini aina ya tatu ni mafuhumu alghaya, mafuhumu ambayo inaelezea upeo fulani. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika ya nne ni mafuhumu alhasri, kwa maana mafuhumu ambayo inaeleza kiufupi tu katika hali ya aina moja au nyingine. Hizi ni katika anwai au aina za mafuhumu almukhalafa, mafuhumu ambazo zimetofautiana Na almantuqo, kwa maana na kilichotamkwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Sasa leo tutaanza kuitazama kwa uchache sana hii mafuhumu sifa, mafuhumu ambayo inaelezea habari za nini? Za sifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Mmoja, tunasema mafuhumu sifa ni nini? Wa hiya sifatul ma'nawiya, nayo ni sifa iliyokaa kwa ajili ya kuleta maana. Inawezekana ikaja aya au ikaja hadithi au yakaja maneno ya wana wa vioni, lakini lengo la hayo maneno yamekuja kwa kubainisha mafuhumu ya sifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikawa ni miongoni mwa mafuhumu almukhalafa ala wajhi mafhumi sifa, katika mfumo wa mafuhumu asifa, ikionyesha sifa katika hali ya aina moja au nyingine. Hii inaitwa sifatul ma'nawiya, kwa maana sifa ya kimaana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Famathalan, mfano qauluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema kuwaambia watu, anasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, pindi ambapo akikujieni haraka haraka, fasiqun, mtu muovu, binabain, na habari za aina yoyote ile akikujieni nazo, fatabayanu, basi jambo la kwanza zichunguzeni hizo habari alizokujieni nani huyo fasiki na habari za namna hiyo, zichunguzeni kwanza. Mathalan, anaweza kujia mtu fasiki, mtu muovu na habari, akakwambia katika kitabu cha Maulidi kuna uongo, akakwambia katika vitu vya namna hiyo, fatabayanu, kwanza fanyeni, chunguzeni. Ili mchunguze, mtaanza kuchunguza vile vikao vyenyewe vya Maulidi. Je, pale katika vikao vya Maulidi kuna mtu huwa anasimama sasa tunaanza kufundishana uongo? Ipo? Hakuna. Kama hakuna, fatabayanu, basi ni vizuri mfanye nini? Utafiti mwanzo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Si mnanielewa vizuri? Sasa Mwenyezi Mungu anasema injaakum, kama atakujieni haraka haraka. Kwa nini natafsiri haraka haraka? Kitendo jaa, nyinyi watu wa sarfa mnaelewa, ni fi'lu lazim, ni kitendo kina fi'lu wa fa'il, la yataadda ila maf'ulin bihi, haivuki kwenda kwa mafuulu. Lakini kwa nini imekuja jaakum? Kum inatoka wapi? Wakati litakiwa tuseme laqad jaa, anasema in jaa ilaikum, ndio ingekuwa ilaikum ila harfu jar wa kum dhamir mabnu ala dham fi mahali jar majrur, ingekuwa katika hali za namna hiyo, jumlat min jar wal majrur fi mahali nasbi maf'ulun bihi, ingekuwa hivyo. Lakini imekuja kum moja kwa moja, maana yake Mwenyezi Mungu anaharakisha haraka haraka watu wakiletewa habari na mtu muovu waanze kwanza kuzifanyia uchunguzi haraka mno, kwa sababu lau wataziacha zikapenya katika vichwa vya watu zinaweza kuleta madhara bila hatia kwa hao watu ambao wanaletewa madhara katika mazingira kama haya. Ndio maana ikaja kum kwa haraka kabisa, ikionyesha habari zinazoletwa na mtu fasiki zifanyiwe utafiti haraka mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Haya, fayufahamu min hadha an-nassi, basi itafahamika kutokana na aya hii, nasi hii inafahamika nini? Anna ghaira alfasiqi, ya kwamba mtu ambaye siyo muovu, siyo mtu fasiki, la yajibu tathabutu fi khabarihi, si lazima kuifanyia uchunguzi nini habari yake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani kwa kuwa aya imesema akikujieni mtu fasiki, ya manake sifa ya nani? Ya huyo mtu, mtu muovu. Maana yake sasa mafuhumu lmukhalafa, akikujieni ambaye sio fasiki, maana yake haingii katika hukumu fatabayanu, haingii katika hukumu ya kufanyaje, kuchunguza, kwa sababu huu sio muovu, ni msema kweli nyakati zote, sio muovu, hana hasadi wakati wote, sio muovu, hana chuki wakati wote, yeye yuko sawa sawa katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo fayufahamu, imefahamika min hadha nasi, kutoka katika maana, katika aya hii, anna ghaira alfasiqi, Ya kwamba mtu ambaye hana sifa ya uovu au ufasiki, la yajibu tathabutu fi khabarihi, si lazima kuthibitisha nini habari yake. Tunakwenda sawa? Wa min huna, na kuanzia hapa sasa, yajibu qabulu khabari lwahidi ladli, tunapata kufahamu katika mafhumu lmukhalafa, inafaa kufanyaje? Kukubali habari ya mtu mmoja mwenye sifa ya uadilifu. Waqis ala hadha fil hali wal adadi, na upime katika vipimo hivi katika hali na katika idadi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wallahi, ukiwa na fani hizi huwezi kuwa fitina duniani. Ukiwa na fani hizi huwezi kuwa chanzo cha migogoro na farka duniani, kufarikisha farikisha watu. Huwezi kuwa hivyo katika mazingira kama haya. Sisi tunakwenda sawa? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo imekuwa ikisomwa sana na inapotoshwa mafuhumu zake, mara nyingi wanasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, kwa maana mwenye kuzusha katika jambo letu hili, ma laisa minhu, kile ambacho hakimo katika jambo hili la dini, fahuwa raddu, hukumu ya hicho kitu kinachozushwa katika kile ambacho hakimo katika jambo la dini, fahuwa raddu, basi hicho kitu hukumu yake kitarejeshwa kwa huyo mtu mwenyewe na akikubaliki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunanielewa vizuri? Ukisikia atakayezusha kile ambacho hakimo katika nini. Kwa hiyo mafuhumu lmukhalafa maana yake mwenye kuzusha kile ambacho kimo katika dini, fahuwa maqbul, maana yake hukumu yake hicho kitu ni chenye kufanyaje? Ndiyo, kama jinsi hapa tunavyoona, akikujieni fasiki na habari zozote, fatabayanu, zifanyieni nini? Maana yake akikujieni mtu mwadilifu hakuna haja ya kufanya uchunguzi. Sawa, mwenye kuzusha sawa katika dini kile ambacho hakimo, maana yake kuna mwenye kuzusha katika dini kile ambacho kimo. Sisi tunakwenda sawa? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanahitaji mtu asome fani hizi, na ndio maana tunasema mtu akisoma fani hizi hawezi kuwa fitna duniani, hawezi kuwa chanzo cha migogoro na matatizo kwa Waislamu, kwa sababu atakuwa anaelewa vitu katika ufasaha wa hali ya aina yake. Lakini kuna baadhi ya watu sasa balaa lao namna lilivyo, hizi fani zitatumika pale anapoona pana uwezo wa kusaidia upande wake yeye, ndio ataona panafaa kutumika. Lakini pale ambapo anapoona kwamba upande wake yeye panakatana, anakataa na fani nzima kabisa. Ona watu jinsi walivyo, alafu tunawaita watu wenye ilmu. Mwenye ilmu anaweza kuwa hivyo jamani? Mwenye ilmu anafuata hawa nafsihi, matamanio ya nafsi yake, kwamba ndio elimu yenyewe. Jamani, lazima tuwe makini sana na watu hali za namna hii. Wanasoma kanuni nyingi sana za kisheria lakini hawazielewi. Mimi naweza kusema lugha hiyo, hawazielewi kabisa, na kama wanazielewa basi wanafanya makusudi kwa ajili ya kupotosha watu, makusudi kabisa. Hii hadithi umwambie mtu yote, msomi yoyote yule aliyokaa darasani vizuri akasoma, kwamba mwenye kuzusha katika jambo letu kile ambacho hakimo, mwambie mafhumu almukhalafa, atakutafsiria hivi ninavyokuambia, mwenye kuzusha kilichokuwemo, ndio maana yake. Sawa? Ukizusha ambacho hakimo, kuna kuzusha kilicho. Haya, sasa tatizo nini? Ukiyajua haya utakuwa wewe ni mgogoro, yani ni chanzo cha migogoro duniani. Huwezi kuwa hivyo. Sasa kwa kuwa tayari watu wanajitia Uyahudi kwamba wao ndio watu wa peponi na wengine watu wa motoni, huu ni Uyahudi. Ukisoma katika Alwajhu Alhaqiqiyu Lilyahud, Mayahudi waliwahi kumuuliza, yani kumuuliza Mungu, yani walikuwa wanakaa na Mungu pamoja, wanamuuliza, wanamwambia limadha khalaqta khalqan ghaira shu'bika almukhtar, kwa nini we Mungu wewe umeumba watu wengine wasiokuwa hawa Mayahudi? Kuna watu wengine wa Afrika nini nani, hawa umewaumba kwa sababu gani? Sikiza majibu ya Mungu, anawajibu, anawambia litarkabu ala dhuhurihim, kwanza nyinyi ni watu namba moja duniani, ndio watu bora, hao tumewaumba kama wafanyakazi wenu, mpande katika migongo yao. Maana yake watamtasu dimaahum, na mwage damu zao, mkijisikia kufanya mauaji weni tu hao watu. Mungu anawaambia Mayahudi kwamba wafanye hicho kitu cha namna hiyo.
Leo tunaona wale wanaojiita kwamba sisi ni watu wa sunna, tunafuata sunna ya Bwana Mtume, wanaua watu. Wanaua watu katika maeneo mbalimbali kwa kujifanya kwamba tunafanya jihadi. Jihadi gani hiyo? Uhuni kabisa ule. Wanaua watu, wanachinja chinja watu bila sababu za msingi. Ukimuuliza tunaishi vile alivyoishi swahaba. Ndio hiyo swahaba aliishi katika utaratibu wa namna hiyo. Si uhuni huu jamani? Hii ni hatari sana. Haya, watamtasu dimaahum, mwage damu zao mnapojisikia kufanya hayo. Watukhli diyarahum, lakini na mkijisikia kuwafukuza kuwatoa katika majumba yao, fanyeni hivyo, kwa sababu nyinyi ni watu bora sana. Nyinyi Mayahudi ndio watu wateule wa Mungu. Sasa kuna watu wako hivyo, sisi ndio watu wa sunna, sisi ndio watu wenyewe wateule wa Mungu, maana yake wameteuliwa na Mungu, wao ndio wa peponi, wengine motoni. Kwa nini? Sio kwa aya au hadithi, kwa ufahamu wao tu. Hiyo ndio tatizo linapokuja. Sasa mwenye kuzusha katika jambo letu hili kile ambacho hakitokani na hiyo dini yenyewe, hicho ni chake mwenyewe. Kwa mfano, mtu achukue kasanamu akaweke hapa, aseme jamani, tunaanza sasa kuabudia haka. Je, katika Uislamu ipo hiyo? Hakuna. Lakini mtu akisema bana, tunakusanyika tunasoma Qur'an, katika dini haipo hiyo? Tunamswalia Bwana Mtume, katika dini haipo hiyo? Tunapeana mauidha, katika dini haipo? Sasa mwenye kuzusha kile ambacho kimo, fahuwa makbulun, kinakubalika, hakina shida katika mazingira kama haya. Sasa hapa watu wangekuwa wanayafahamu haya mambo kwa taratibu hizi, wallahi hakuna mizozo. Tungekuwa watu tunakhtilafiana katika majambo na tunaheshimiana. Lakini leo ikhtilafu ni mizozo, ni ugomvi, ni mapambano, hata kuuana watu wanaweza kuuana. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeelewa aya hivi, mwingine kaelewa vingine. Tena wakati mwingine hata ukiangalia misingi ya kiilmu inakataana na kile ambacho mtu anaparamishia mishipa ya shingo, inakataana kabisa. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa kweli katika hali za tumefika kubaya sana. Sasa hivi mwenye ilmu ni yule anayesoma soma kala ibn fulani, kala ibn fulani. Ibn fulani mwenyewe ukimtazama alichokihukumu akafata hawa za nafsi yake kwa pale alipo yeye katika kikundi chake. Ndio elimu sasa hiyo. Ukiuliza zinasomwa ovyo ovyo, zinakwenda kunasibishwa katika mambo ambayo hata hayahusiani kabisa na hicho ambacho kinachonasibishiwa kwacho. Kwa nini? Kwa kala ibn fulani, kala ibn fulani. Ibn fulani ndo nani? Kawa nabii yeye. Ibn fulani ni mawazo yake, maana yake kama alivyosema Ibn fulani na mimi naweza kusema vile vile. Si ndio maana yake? Wewe mzee Ahmad unashindwa kusema na wewe ya kwako. Sasa kwa nini ya kwako yawe sio ya Ibn fulani yawe ndio? Yeye nani? Anaoshiwa wahai gani? Lazima tuwe wa kweli. Na wamejitahidi sana kupotosha majina ya wale wanavyoni aima al-arba'a. Kina Imam Shafi, kina Imam Hanbali, kina Imam Hanafi, sawa, Imam Maliki, wamepotezewa sasa hivi hawapo. Utasikia tu Ibn fulani, Ibn fulani, Ibn fulani, Ibn fulani, Ibn fulani, Ibn fulani. Sio vibaya, lakini kama Ibn fulani anaweza kusema na mimi naweza kusema yangu. Kwa sababu huyo Ibn fulani yeye sio maasumu, wala yeye apokei wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wala tafsiri haishii kwake yeye. Kwa kuwa Ibn fulani anaweza kusema, hata mzee ila anaweza kusema yake.
Ibn Lila.
Ibn Diwani, Ibn Diwani, Ibn Diwani. Si unasema na mimi ya kwangu. Kwa sababu haikuishia kwa mtu fulani. Ye nani? Ye ndo sheria. Kuna kanuni, sisi tunafuata kanuni za kisheria. Kanuni za kisheria zikituambia jambo liko sawa, haina shida. Kanuni za kisheria zikituambia Ibn fulani kasema utopolo, tunaachana na utopolo wake, sisi tunakaa katika kanuni za kisheria namna zinavyoeleza. Ndio utaratibu namna ulivyo inshallah. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayafanya tunapata thawabu, Mola wetu tunaomba wapelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.